Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.
Na mpendwa mtazamaji wa Africa TV, bado tuko pale pale, twataka ule utamu wa ndoa, lakini bado twachombeza chombeza ile twachombeza chombeza kwanza, rasha rasha, mvua yaja. Mungu kashaweka jamani kwamba mume atakuwa ni msimamizi wa nyumba. Alafu heshima kubwa mwanamke amepewa na Uislamu. Hawa watu wanaokuja ladies first sijui nini, achana nao hao. Lakini cha kushangaza, Mungu ameweka mpango wake akasema, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo anawataka Mwenyezi Mungu wanawake wamtii nani? Wamtii mume. Lakini bado kuna wanawake hawataki, wanataka wao watiiwe na mume. Wallahi ajibu ajibu. Kuna wanawake wataka kuwatawala waume zao, wao wawe juu ya waume zao. Wapo wengine mpaka wenda kwa waganga bwana, anakwenda kule kwa mzee wa Kisambaa, Maana ndio wazee nao wafahamu, mimi natokea Tanga, Wazee wetu wa Kisambaa kule au wa Kidigo au wa Kibondei, mtu anakwenda tu nagamba tu nagamba sanga ndimo sanga, kachukua nguo ya mumewe, kipande cha nguo, vidubasha vya mswaki, anakwenda kumroga mume. Subhanallah, anaingia katika shirki kwa ajili eti amkamate mume. Wewe si mke mwema. Mke mwema hafanyi hivyo. Tabia zako nzuri, kumtii mume, utamkamata mume wako. Tabia nzuri, ukamtii mume wako, ukimfanyia mambo mazuri, kama wewe ni mke mwema kweli kweli, unajitakia kheri wewe na unamtakia kheri mumeo, fanya mambo hayo mazuri, mumeo utamkamata. Kwanza, mwanamke yeyote ambaye anataka kumtawala mume wake si mke mwema. Na kuna wanawake mpaka wanawashawishi wanawake wenzao, wanasema kwamba yule nimemweka hapa kwenye kiganja, yule hakohoi yule, basi aona raha kwake. Wewe mwanamke, wewe hata uvae jilbabu ninja gani, wewe si mke mwema. Mke mwema ni yule ambaye anamsikiliza mumewe, anamtii mume wake. Sio wewe watakaosikilizwe wewe na mumeo na mume akutii wewe. Wewe ndio mwenye sauti, una maneno machafu kwa mumeo. Mume akisema cha, wewe wasema cha ng'ombe. Alafu eti waswali swala tano, wafunga mwezi wa Ramadhani lakini mume wako hutaki kumtii. Hii ni hasara kwako. Kwa hiyo cha msingi inatakiwa umtii mume wako. Jambo hili litakupa raha katika nyumba yako, alafu vile vile jambo hili litakufanya wewe upate utamu wa nini? Upate utamu wa nyumba yako. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, Mungu anasema walaisa dhakaru kaluntha, mwanamume sio kama mwanamke, mwanamume sio kama mwanamke. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa majukumu yake na amemuumba kutokana na nani zake, ana miza zake. Sikio au jicho sio kama sikio, falainu laysat kaludhun, jicho sio kama sikio. Kila kimoja kati ya vitu hivi kina kazi yake, kina sifa zake na kina kazi yake maalum. Haingii akilini kwamba mtu asema mimi nitaka nisikie kwa jicho, haingii akilini. Au mtu ataka aone kwa sikio. Ndio hii kazi ya mume akaifanya mke na ya mke akaifanya mume. Kila mmoja ana majukumu yake na kila mmoja amewekwa katika mazingira ambayo au katika maumbile ambayo yale mambo aliyokalifishwa na Mwenyezi Mungu, aliyowekewa na Mwenyezi Mungu, ataendana nayo sambamba. Lakini leo kutokana na mambo yalivyoingia, kuna watu wanataka wabadilishe vile alivyopanga Mwenyezi Mungu, walete mambo yao na kujidai kwamba wao wanamwangalia zaidi na wanampendelea zaidi na wako sawa kutokana na fikira zao kuhusiana na mwanamke. Hapana, wana makosa. Tumwangalie Mwenyezi Mungu Jalla waala, tusiangalie mambo ya ajabu ajabu haya. Lidhalika yajibu ala almar'a ta'atu zawjiha, ni wajibu kwa mwanamke kumtii mumewe. Fataa, taa, mtu anapomtii mume wake Ataatu tulidu lhanaa walmahabba walmawadda. Twaa inaleta au inazaa furaha, inazaa raha, inazaa upendo, inazaa kila kitu na ridha katika maisha ya ndoa. Mungu asema fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Anawaambia wanaume sasa, hawa wanawake wakiwatii msiwatafutie visababu. Wanawake wanatakiwa wawatii waume zao, na nyinyi wanaume nanyi Mungu asema wakishawatii msiwatafutie visababu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko nyinyi. Wakishawatii msiwatafutie visababu. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa amtii mumewe, maana kuna wanaume nao hawana wema wala hawajui vibaya. Kuna wanaume hata watuiwe na waume na wake zao, hata wafanyiwe mambo na wake zao, hawana shukurani, hawana wema. Wapo wanaume hivyo, lakini inshallah pia tutakuja kuzungumza kama mume hana shukurani, hana wema, kila unachomfanyia yeye aona kwamba si kizuri, hauoni ule wema wako. Dawa ya jambo hili ni nini? Tutakwambia dawa ya jambo hili. Huwezi usende kwa waganga wala usende hospitali wala usende wapi. Dawa yake ipo, dawa ya jambo hili. Kwa hiyo wewe mwanamke, mtii mume wako ili upate utamu wa ndoa, kwa sababu twaa ina mambo mengi. Sasa hii twaa tunayoizungumza hapa, kaifa tatahaqaqu twaa wa ma faidatu twaa, twaa ya kikweli kweli inayokusudiwa itahakikika vipi kwamba hii ndio twaa sa ambayo italeta manufaa kwako wewe mwanamke na utapata ule utamu wa ndoa? Na ni ipi faida ya twaa? Kamalu twaa tatahaqaqu fi an tuaddiya al-amra bikulli sururin wa ridha la mutabarrima wala mutaafifa. Naam, utamu wa twaa, ukamilifu wa twaa na faida zake. Tuanze na ukamilifu wa twaa. Ukamilifu wa twaa ambayo tunaikusudia hapa ni ile twaa ambayo mwanamke anamtii mume wake, anamfanyia mambo yake, huku roho yake iko safi safi kabisa, haina mushkili. Roho yake nzuri kabisa, haina mushkili wala hakereki. Hii ndio twaa. Na twaa ya namna hii utaua ndege wawili kwa jiwe hili moja. Awalan utapata radhi ya Mwenyezi Mungu, alafu utapata na nini? Na upendo wa mumeo, maana ndani yake pia kuna na kitu kinaitwa ikhlas. Kwa hiyo mpendo mtazamaji, na hasa wewe mamie sheghele, mama mwenye nyumba, inatakiwa kwamba unapomshughulikia mumeo, unapomtii mumeo, basi inatakiwa uwe una nini? Una furaha tele, umeridhika, hukereki. Sio uso wako na wetu wa mtii mume, lakini unafanya mambo ya mumeo, labda unafua nguo za mumeo, lakini uso hapa umejikunja, umeweka 11. Usifanye hivyo. Au zile alama zote za kukasirika zinaonekana, yani wakereka kabisa. Hapana, haifai. Fa inna hadhihi taa kaadamiha, twaa ya namna hii kama vile hakuna twaa. Kinachotakiwa uonyeshe ridha. Ridha yani unaridhia kwa yale ambayo unayafanya kwa ajili ya mumeo, na una furaha na kuionyesha nafsi yako kabisa na mumeo kwamba wewe umekinai. Unapofanya hivi, tukhafifina alaiha tamfidha ma takrahin. Yani unapofanya hivi unafanyaje? Unayafanya yale mambo ambayo unaona ni mazito kuyafanya yanakuwa ni mepesi kuyatekeleza yale ambayo unayachukia. Kama itakuwa unayafanya ni huku roho yako safi kwamba mimi namfanyia mume wangu, namfulia mume wangu, nataka aradhi kwanza Allah jalla waala, alafu vile vile na upendo wa mume wangu. Ukifanya namna hiyo basi mambo yako pale nyumbani yatakuwa ni mazuri, maana utakuwa huna kero na wakaa sasa watamani yule mumeo akuite akutume. Lakini kuna wake wengine atumwa na mume wake maji, Mama Abdallah, hebu niletee maji, basi naye amtuma mwanawe. Wewe mwanamke hata haya huna, haya huna.
Kwani mumeo hakumuona yule mtoto pale? Ana watoto wanne wote amewaona. Kuna Suedi, kuna Gambusi, kuna Mwakidude, kuna nani pale Haula, lakini wote wale amewaacha, akakwambia wewe mke wangu niletee maji. Kwa kukosa haya basi utamwona mtu amtuma mtoto naye sababu eti angalia tamthilia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, utamu wa ndoa ili uupate kuna sababu za kukufanya wewe uupate huo utamu wa ndoa. Kwa upande wa mwanamke ni twaa. Kwa hiyo twaa ya kikweli kweli ndio hiyo ambayo unafanya jambo huko nafsi yako iko ina raha, unajisikia raha, yani kwamba yule mume wataka hasa akutume, wapenda hasa utumwe na mumeo. Sasa tuangalie faida za twaa. Huu ni upande wa mwanamke. Ili upatikane utamu wa ndoa lazima afuate haya tunayoyazungumza. Twaa kama itakosekana nyumbani itakuwa balaa. Mafahali wawili hawawezi kukaa kwenye zizi moja. Mafahali wawili hawawezi kukaa kwenye zizi moja. Kwa hiyo twaa inatakiwa mtu amtii mumewe kama tulivyoongea, alafu vile vile kuna faida atazipata katika nini? Katika hiyo twaa. Faida ya kwanza, taatu zauji yahfadh kiyana al-usra min at-tasaddu walinhiyar. Kumtii mume kuna ihifadhi familia isije ikasambaratika. Mwanamke anapomtii mume wake, basi anaihifadhi familia yake isisambaratike, isivurugike. Kama twaa hakuna, vurugu zitatokea, maana watu wote ni sawa. Ni hao mafahali wawili wakaa kwenye zizi moja, huyu ataka atuiwe na huyu ataka atuiwe, patasambaratika tu. Haiwezekani kama watu watakaa kwenye nyumba moja, hajulikani mkubwa ni nani, mdogo ni nani, mambo lazima yataharibika. Na jambo jingine, faida nyingine inayopatikana katika twaa, tabathu ila mahabbati zauji alqalbiya lizaujatihi. Twaa faida yake nyingine ni kwamba inatia ndani ya moyo wa mume mahaba ya mke wake. Sote tunajua kwamba kama una watoto wawili, anayekutumikia anakutii na asiyekutii utampenda yule ambaye anakutii, asiyekutii hautompenda. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Nyoyo zimeumbwa zimpende yule anayezitendea vizuri na kumchukia anayezitendea vibaya. Nadhani kwa leo tutaishia hapa, inshallah tuonane tena katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukumullah.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majozini.